Naitwa Daktari Hamadi Omar. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niendelee kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi, chama changu ambacho kimeniridhia kuniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu unaofuata. Na leo hii tumekuja hapa tume kurejesha hizo fomu, na inshallah baada ya kupata uteuzi wa tume tutaingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Basi inshallah huko kwenye uchaguzi ni matumaini yangu kwamba nitashinda kwenye uchaguzi. Na hapo nitakaposhinda sasa, jambo la msingi kwanza nitajikita kupitia yale ambayo yameelezwa kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Kuna mambo mengi ambayo yameelezwa yakiwemo masuala ya elimu, kilimo, wajasiriamali, mambo mengi. Sasa yale yote tutajikita kupitia ilani yetu hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa zaidi, haya yanakuja yatatanguliwa na swala zima la uwepo wa amani, uwepo wa utulivu, umoja, shikamano miongoni mwetu. Na hili ni jambo ambalo tutalisimamia. Tutaunganisha wananchi wetu kama ambavyo rais wetu alianza na hili, na sisi tutaendelea kumuunga mkono kuwaunganisha wananchi wetu ili tuweze kuishi kwa salama, tuishi kwa amani, kwa sababu pasina amani hakuna ambacho kitatendeka. Lakini kupitia hilo tutahakikisha kwamba yale ambayo yameelezwa kupitia ilani, ikiwemo masuala ya elimu kama nilivyotangulia kusema, basi tutayaimarisha zaidi ili kuona kwamba uelewa mkubwa unapatikana wananchi wetu, na tunaambiwa kwamba elimu ni msingi wa maisha yetu au ni ufunguo wa maisha. Kwa hivyo hili tutalipa kipaumbele cha kutosha ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaelimika vya kutosha, hatimaye tunakabiliana na zile changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu. Kubwa zaidi, tuendelee kuimarisha mshikamano wetu, tuendelee kuimarisha umoja wetu, kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchaguzi mkuu kwa salama na amani. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Hakuna haja ya kuzozana, hakuna haja ya kugombana kwa sababu ya hili. Maisha baada ya uchaguzi ni jambo la msingi. Kwa hiyo tutaingia kwenye uchaguzi katika hali ya amani, katika hali ya salama, kama ambavyo viongozi wetu, chama chetu kinatuelekeza na hilo.
Lakini tuwashukuruni sana sana kwa ujio wenu, maana kama msingekuja, sisemi kama tusingefanikisha, lakini isingekolea ule uzuri ambao tuliutarajia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa uvumilivu wenu, jua kali, lakini hadi sasa hivi tuko pamoja. Mimi nitaka niseme kwa sababu ni wa mwisho, nadhani nimeongezewa dakika moja. Kwa hiyo nitasema kwa uchache. Jambo la kwanza, jamani, Chama cha Mapinduzi kimeridhia ama kimetuteua sisi ambao tupo mbele yenu kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu kwa nafasi ambazo kila mmoja ametia nia ya jambo hilo. Na kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimefanya hayo maamuzi, niwaambieni na niwasihi sana katika maeneo yote ya majimbo yetu ya wilaya ya Micheweni. Jamani, Chama cha Mapinduzi kimeridhia kwamba Daktari Hamadi awe mgombea wa uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Micheweni. Chama cha Mapinduzi kimeridhia Mwalimu Yunus, hivyo hivyo Bizawadi, hivyo hivyo kwa Salma. Hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kuliridhia hilo. Na kwa maana ya kuliridhia hilo, lazima tutakapoteuliwa sasa kupitia tume kuingia kwenye uchaguzi mkuu, lazima tuhakikishe kwamba mnatupa kura zote za ndio. Hatufanyi kampeni? Mnatupa kura ili tuweze kuwa viongozi wa majimbo na wadi ambazo tumeteuliwa. Kwa hiyo katika hili jamani, tusiwe na unyonge ndani yetu. Pengine inawezekana kwamba fulani haukumridhia, lakini Chama cha Mapinduzi na nyinyi wenyewe mlituchagua, ama si kweli? Basi muridhie hilo. Hilo lilikuwa ni la kwanza. Lakini la pili, tunataka tuwahakikishieni wanachama wetu kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi katika mazingira yote ya jambo letu hili tunaloenda nalo. Tulisema na leo tunaendelea kusema, inawezekana kwamba kuna dosari ndogo ndogo, dosari ambazo zipo tutaziweka sawa, lakini kukutana kwetu ndio uhai wa chama chetu cha Mapinduzi. Inawezekana vikao hatuweki vile vinavyotarajiwa. Tulisema kwamba kupitia uongozi ambao mtaturidhia nyinyi, Kila mwaka tutakuwa na mikutano ya wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo wa dharura kujadili mustakabali wa maendeleo ya chama chetu, uhai wa chama chetu, ili pale ambapo kuna kasoro tuweze kuzirekebisha. Lakini kama hayo hayatoshi, tunawaombeni sana ndugu wanachama, umoja na mshikamano miongoni mwetu ndio uhai wa chama chetu. Ile kufarakana haisaidii katika kujenga uhai wa chama chetu. Leo hii ni wa hapa, huyu ni wa hapa, huyu ni wa hapa, haina afya njema katika kujenga uhai wa chama chetu. Na waombeni sana, sisi tutalisimamia hilo la kuunganisha wanachama wetu wote wa Chama cha Mapinduzi bila kuzingatia huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, kuhakikisha kwamba tunajenga chama chetu imara kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu, kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo yetu, lakini na taifa kwa ujumla wake. Yote kwa yote, itakapofika tarehe hiyo 29 tukisha kuridhiwa, na waombeni sana Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tunasema tukisema Mama Samia Suluhu Hassan basi iwe mitano tena kwa kutiki, au sio? Lakini Dr. Mwinyi, lakini pia na sisi, au vipi jamani?